Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo vyema kabisa utege sikio lako, usikilize neno la Mungu, sikiliza ujumbe. Kuna vitu ambavyo utavipata katika masomo haya. Hili somo ambalo litatoka katika madhabahu ya Bwana siku ya leo ni somo ambalo litakuelimisha, litakufundisha, litakuelekeza na pia litakuinua pia, kwa sababu ni somo la Mungu ambalo lina uwezo. Tunapoenda kujifunza, kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Pelagia Fulgensi, nimeokoka, nampenda Yesu sana sana na ninampenda kabisa kwa sababu alikonitoa kwanza ni mbali. Sikuwa jinsi unavyonitazama katika skrini hii, sikuwa jinsi unavyoniona kwa sasa. Ni mtu ambaye nilikuwa nimechoka, ni mtu ambaye nilikuwa nimechakaa, lakini ni kwa huruma zake yeye akanitoa katika wafu na kuniweka katika uzima. Hivyo ninamshukuru, ninamtukuza kwa sababu yeye ndiye aliyefanya mimi niwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoenda kusoma maandiko ya siku ya leo, lakini nikusisitize kwamba kuwa na msimamo katika huduma yako, kuwa na msimamo katika jambo lolote, kuwa na msimamo katika kazi na hata katika familia, lazima uwe na msimamo. Somo letu la mchana wa leo litakuwa linahusu msimamo wako huko wapi. Ninapozungumza msimamo wako huko wapi, ni lazima utaelewa. Baba, mama, tambua kwamba msimamo wako uko wapi. Ni kwenye huduma, msimamo wako uko wapi? Ni kwenye familia, msimamo wako uko wapi? Ni lazima ujue kutembea katika msimamo. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa kwenye msimamo, hakuweza kuondoka kwenye kusudi. Alizidi kutumia lile kusudi ambalo alikuwa amekusudia na aliweza kulitenda. Tukisoma tu maandiko yenyewe utaelewa. Watu wengi wamepoteleshwa kutoka kwenye msimamo ambao wao wamepewa. Ni mtumishi wa Mungu unatoka kwenye msimamo, ni mwimbaji unatoka kwenye msimamo, ni mzee wa kanisa unatoka kwenye msimamo. Kwa kitu kidogo kinakutoa kwenye msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotaka kuzungumza katika somo hili ni fupi, lakini litakupa vitu vingi ambavyo ukivifanya na kuvifuatilia hautabaki jinsi ulivyo. Basi twende tukasome lile somo ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 11. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Kuna vitu utavipata mahali pale kwa sababu ipo nguvu ndani ya neno.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjaribu akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tazama, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwambia milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Amina. Huo ni msimamo ambao Yesu Kristo alisimamia. Hakutoka kwenye kusudi la Mungu, hakutoka kwenye kusudi alilokuwa ametumwa na Mungu. Alisimamia pale pale ya kwamba hata kama umekuwa na njaa ya siku 40, una njaa ya siku 3, huelekei kama utapata chakula chochote, lakini lazima usimame kwenye msimamo wako. Yesu hakutoka kwenye msimamo. Aliendelea kuona kwamba Mungu yeye peke yake ndiye wa kuabudiwa, Mungu yeye peke yake ndiye anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo aliendelea pamoja na kuwa na njaa ya siku 40.
Bado aliendelea kukaa kwenye msimamo. Ndivyo hata leo Wakristo wa sasa wanatoka kwenye msimamo kwa sababu ya mkate. Mkate tu peke yake unakutoa kwenye msimamo, ambapo unaacha kusudi la Mungu, unaenda tena sehemu nyingine ambapo sio kusudi la Mungu, unakuwa umemkosea Mungu. Mkate umesababisha watu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu amesema hiki, wewe unafanya hiki. Huo ni mkate ambao Yesu Kristo alisimamia msimamo wake, hakuacha lile kusudi la Mungu mpaka akafika mwisho wa kumaliza maombi yake bila kujaribiwa na shetani. Ingekuwa je ni wakati wa sasa? Niambie sasa, uko katika njaa ya siku tatu tu, tusiende siku 40, siku tatu mfungo ule mkavu. Siku ya kwanza huwa kidogo kuna fadhali, siku ya pili kuna kidogo, ile siku ya tatu sasa ndio unaenda kumalizia, alafu uko katika jangwa kubwa, alafu mtu anakuletea chakula kizuri, ni kuku, chips na mayai. Huwezi kuacha, kwa sababu kama haujajua Mungu ni nani, lazima utatoka kwenye kusudi. Hacha nikwambie, kaa katika msimamo ambao wewe Mungu mwenyewe atakusimamia, kama alivyoweza kumsimamia Ayubu. Ayubu alikuwa kwenye msimamo wa Mungu. Ndiyo maana hata wakati wa magonjwa Ayubu hakuweza kutetereka. Hata wakati wa mateso yote Ayubu aliendelea kukaa kwenye msimamo. Hakujali mwanamke anamwambia nini, hakujali mwanamke anasema nini, pamoja na changamoto za mateso na kutoka katika maisha mazuri akaingia kwenye maisha magumu, lakini bado mtumishi wa Mungu aliendelea kuwa na msimamo. Hivyo hata wewe natakiwa huwe na msimamo. Tukijifunza hata huku kuna mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu alisimamia msimamo wake. Yusufu pamoja na changamoto zote ambazo zilimpata, Yusufu hakutoka kwenye msimamo, alisimamia msimamo. Hata kama wewe watu wamekuona kwamba wewe si chochote, simamia pale ulipo. Watu watasema kwa nini umeokoka umeenda kwenye dini ambazo sio, lakini simamia kwenye msimamo. Hata kama umetoka kwenye dini ambayo ni wakali, simamia kwenye msimamo. Hacha nikwambie, mimi unavyoniona nimetoka kwenye dini ambayo ni ya watu wakorofi, lakini pamoja na kutengwa na kuonwa mimi sifai, ila mpaka leo nimesimamia msimamo wangu hadi familia yangu haiwezi kufanya kitu chochote pasipo kuwepo mimi. Lazima waniulize, lazima niwashauri na lazima niwaombee, kwa sababu nilisimamia msimamo wangu. Haiwezekani ukisimama ndani ya Yesu Kristo ukajua kusudi la Yesu Kristo aliyokuitia, ni lazima wewe utakuwa ni mtu wa tofauti, utakuwa ni mwanafamilia wa tofauti, utakuwa ni kanisa tofauti, kwa sababu huko peke yako ambao umesimamia msimamo kama jinsi Yesu Kristo alivyosimamia msimamo. Hakukubali kujaribiwa na shetani, hakukubali kukiri yale maneno ya shetani. Acha nikwambie, kuna wakati mwingine unasikia mahubiri ya shetani, unashindwa kujua sauti ya shetani na sauti ya Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu inavyozungumza, kisha fata sauti ya Mungu, achana na ya shetani. Nataka nikwambie siku ya leo, kuna baraka zitakuja utakapoendelea kukaa kwenye msimamo. Kuna mabadiliko yatakuja utakapoendelea kukaa kwenye msimamo. Wewe hautabaki jinsi ulivyo. Siku ya leo na mchana wa leo, nataka niombe na wewe. Wewe mama ambao umekosa uzazi kwa muda mrefu, ndoa yako imeregalega, baba anasema wewe uzai bora uondoke, ni wewe mwanamke mwingine. Ndugu na mawifi wote wameanza kukusema vibaya, wanasema wewe unajaza choo. Siku ya leo nakutangazia wewe mama, utapokea uzao. Siku ya leo nakutangazia wewe baba, mke wako atapata ujauzito, kwa sababu umesimamia msimamo, ukasubiria, hujaweza kumfukuza mke wako wala kumwambia atoke. Lazima leo, siku ya leo, Mungu akutendee. Acha nikwambie, wewe ni binti, umekuwa na mahusiano yanaingia na kutoka, kila mwanaume unayempata anakukataa, lakini siku ya leo nakutabiria ya kwamba siku ya leo itakuwa ni mabadiliko kwenye maisha yako. Utapokea mume mwema kutoka kwa Bwana na ndoa yako utashangaza wale maadui waliokuwa wakikusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Yesu anapoingia nyumbani kwako anabadilisha maisha yako. Yesu anapoingia nyumbani kwako anabadilisha maisha ya familia yako. Usikae jinsi ulivyo na usijidharau, simamia msimamo kama alivyosimamia Yesu Kristo. Mchana wa leo tunaenda kuomba na wewe ambao unahitaji lolote, ambao una shida mbalimbali, ni biashara zako zimekataa, ni mtaji umekosa, siku ya leo ninakutangazia kwamba kibali cha kazi kitapatikana.
Ni kazi umetafuta muda mrefu, unatembea na mafaili kila ofisi, bado hujapata suluhisho. Lakini siku ya leo na mchana wa leo Bwana atakutokea jinsi alivyomtokea Yesu Kristo. Bwana atakutokea kwenye maisha yako, Bwana atakutokea kwenye familia yako, Bwana atakutokea katika ndoto zako zote ambazo umeziota unaona kwamba hazijatimia. Siku ya leo ni leo, sio kesho. Leo leo Bwana yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba, nenda kuachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya shida yote ambayo ulionayo, Mungu akakutokee. Bwana atakutokea siku ya leo. Hata tuombe, kwa sababu Yesu Kristo mtenda miujiza yuko hapa. Yeye aliyeshinda kifo na mauti mpaka sasa anaendelea kuwepo katika maisha yetu. Baba, funika macho yako, inamisha kichwa chako, twende tukaombe. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, wewe Mungu unayestahili, uliyeweza kumshindia Yesu Kristo mwenyewe, hata washindie watu wako Bwana Yesu, uweze kuwafungua kila mwenye hitaji ya kazi, kila mwenye hitaji la biashara, Bwana ukapate kumfanikisha katika jina la Yesu. Wapo watu wana magonjwa mbalimbali, ameenda kwa daktari, ameambiwa na magonjwa yasiyotibika. Hayo ni majibu ya daktari, lakini majibu ya Mungu yanasema nini? Yeye alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Bwana anaenda kukuponya, Bwana anaenda kukufungua, Bwana anaenda kukubariki, Bwana anaenda kukuinua. Kila hitaji lako ulionalo Bwana anaenda kushangaza katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watu wote walioko mahali hapa ambao wamepokea miujiza yao. Bwana, ninaamini umewatendea. Baba, ninaamini umewafungua katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, heshima, utukufu ni wako katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na endelea kwenda kuhitimisha hatua ya mwisho sasa. Wewe ukihitaji kujua huduma hii inapatikana wapi, tuko kanisa la GCC, kanisa ambalo lina nguvu ya Mungu, kanisa ambalo halijachakochuliwa. Ni neno la Mungu linalotumika, hatutumii mafuta wala maji, lakini ni neno tu. Ukiombewa na mtumishi wa Mungu mahali hapa, lazima utapokea majibu yako. Utaziona namba ziko chini hapo kwenye nani faili hilo, utaziona namba zinapita. Utaona mwinjilisti, utaona mchungaji, utaona askofu mkuu. Tuko mahali hapa GCC tunamtumikia Mungu. Piga simu na sisi tutapokea na tutakuelekeza tuko mahali gani, nasi tutakusaidia na Bwana atahusika katika maisha yako. Ukihitaji mafundisho zaidi, masomo zaidi, sisi tuko tayari. Ukihitaji ushauri zaidi, sisi tuko tayari. Ukihitaji maombi na maombezi, sisi tuko tayari. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, bonyeza YouTube, andika GCC fimbo ya mchungaji, utampata hapo. Andika tena mchungaji Barnaba, utampata hapo, na Mungu akubariki, akutendee mema.